Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kukutana hapa kwa ajili ya tukio muhimu sana ya kupokea madawati kutoka kwa wenzetu wa benki ya NMB. Nakumbuka nilikuja kwenye shule hii nikakuta watoto wanawahi shule kukimbilia madawati, wanaokosa walikuwa wanaketi wanakaa chini. Uongo kweli? Kwa hiyo tukasema hebu tuwatafute wafadhili. Nashukuru sana NMB kwa jinsi ambavyo mmejitokeza na mkapokea maombi yangu na mkaweza kutupatia madawati 100 kwa ajili ya shule yetu ya Magereza. Hongereni sana. Tuwashukuru, tuwapigie makofi. Lakini nitumie fursa hii kuwaomba wadau wengine waweze kuwaiga wenzetu wa NMB ili tuweze tukawa na madawati mengi ya kutosha zaidi.
Kwa majina mimi naitwa Seka Urio, ni meneja wa NMB kanda ya Magharibi. Leo tuna furaha kwamba tumefika kwenye shule hii na si kushiriki katika kuboresha mazingira ya elimu, lakini pia kushirikiana na ajenda kubwa ya serikali katika kuboresha mazingira ya kusomea watoto wetu. Kwa hivyo katika shule hii ya Magereza leo hii tutakabidhi madawati 100, lakini pia tutakabidhi madawati 50 kwa shule ya msingi Majengo, lakini pia tutatoa viti 50 na meza 50 kwa sekondari ya Kazima, lakini pia tutatoa viti 50 na meza 50 kwa shule ya sekondari Lwanzali. Yeah. Ni hayo tu ndugu zangu, tunashukuru sana.
Vyote hivi vina thamani gani?
Vyote hivi vina thamani ya shilingi milioni 25 pesa za Kitanzania.
Jina naitwa Dafrosa Bernard Mwampondele, ni mkuu wa shule ya Lwanzali. Kiukweli napenda kuwashukuru NMB kwa kutusaidia madawati 50 na viti vyake, ambapo kabla tulikuwa na upungufu wa madawati na viti 231, lakini baada ya kutusaidia madawati 50 inapelekea sasa tumepata upungufu wa madawati 181. Kiukweli tunashukuru kwa upande huo, kwa sababu awali watoto walikuwa wanakaa kwa kupokezana, wengine wanakaa chini, wengine wanakaa madawati moja watoto wawili, lakini madawati yale yalikuwa yanaenda yanavunjika haraka. Lakini baada ya hapo tunashukuru sasa itaenda kupunguza sasa hata mdondoko wa wanafunzi kuacha shule, lakini utoro watakaa comfortable, lakini na ufaulu pia utaongezeka kwa asilimia kubwa. Asanteni sana NMB.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Felix Gaetani, ndio mkuu wa shule ya msingi Magereza. Awali yote naomba nianze kwa utangulizi ufuatao. Shule hii iko kwenye kata ya Mtendeni na jumla ya wanafunzi 2267 kwa maana ya elimu ya msingi tu. Elimu ya awali wanafunzi 120, chekechea hiyo. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu mkubwa sana wa madawati. Tulikuwa na madawati 225 tu kati ya mahitaji 755, na upungufu ulikuwa na madawati 530. Tunawashukuru ndugu zetu NMB kwa kutusupport kwa kutupa madawati 100 na kufanya madawati tutakao kuwa nayo 325. Madawati haya yatatusaidia sana kuondoa upungufu wa watoto, kwa maana ya kuondoa upungufu wa madawati katika madarasa hasa haya ya darasa la kwanza, la pili na la tatu, ambayo ndio madarasa hasa mwanafunzi anatakiwa atengeneze mwandiko wake vizuri. Kutokana na upungufu wa madawati ulisababisha hasa watoto wengi kukaa chini, na watoto wanapokaa chini maana yake wazazi wanaingia gharama ya Sabuni kufua, watoto kufanya usafi, sabuni. Na madawati haya pia yanaweza kusababisha utoro, kwa sababu mtoto anajua kabisa kama nimechelewa leo, nimefika saa 2 na dakika kadhaa, ana maana anafikia chini, hawezi kupata nafasi ya kukaa. Watoto wanakimbilia, madawati ni machache, wanakimbilia darasani, atakao kuwa wa kwanza ndio akae. Hivyo ukosefu wa madawati ulisababisha utoro kwa namna moja au nyingine. Lakini madawati haya pia, ukosefu wa madawati ulisababisha ugumu katika ufundishaji, kwa sababu idadi kubwa ya wanafunzi darasani wanakuwa 300 na kuendelea, wengine wako 400, 500 darasa moja, hivyo wanakaa mpaka mlangoni. Kwa hiyo mwalimu hawezi kupita kwa urahisi na kufanya ufundishaji, tendo la ufundishaji kwa urahisi. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwa mwalimu kumfikia kila mtoto awapo darasani.